Na mtazamaji, karibu. Kama nilivyokufahamisha kwamba tuangalie swala hili la mahusiano, ya kwamba kuna watu wanaogopa kuingia kwenye ndoa labda kwa sababu wale waliokuwa kwenye ndoa ama walio kwenye ndoa kila wanayozungumza ni ya kuogopesha, namna mazuri ambayo yapo kwenye ndoa. Na pia kusikia, kuna ile maneno ya kusikia kwamba mimi maneno kama hayo, na wengi wanasema kwamba si kwamba tunawaogopesha, tunawaambia ukweli, maanake huko nako si mchezo. Ukiingia ujitayarishe, waweza toka na sare alama tatu ama ukapoteza zote tatu. Ndio ndoa ilivyo. Kwa hiyo leo tutakuwa na Sheikh Juma Amir ambaye ashafika, niko naye hapa studioni ili aweze kutupa busara zake. Karibu sana Sheikh Juma Amir katika studio zetu.
Shukrani.
Na pia vile vile takuwa na Bi Mswafari kutoka Mombasa na pia vile Miriam Mgomba kutoka Dar es Salaam Tanzania. Tuanze na Bi Mswafari mahali ulipo, alafu ndio tuje, unasema kwamba ni ladies first. Kwa hiyo tuanze na Bi Mswafari, unalisemaje ili kwamba je, ni ukweli kwamba hakuna mifano mizuri waliopo kwenye ndoa ama walio kwenye ndoa wanawaogopesha wanataka kuingia kwenye ndoa?
Kwa ukweli wa mambo si kuogopeshwa as such. Wasichana walijitoa, wanaume wakapata ya bure, alafu wakawa kwa sababu ya kile wanachokitaka wanapata, wakawa hata hawana muhimu wa kukimbilia ndoa, maanake anajua akitaka kitu atakipata. Upande mwingine utakuta kwamba wanaume wanaogopa majukumu. Ndoa nyingi unapowaona unakuta kwamba wanawake wanalalamika, maanake wanaume hawataki majukumu. Sasa mi kwa upande wangu naona kwamba japo shida ziko kwenye ndoa, lakini si ndoa zote zenye shida, na hata mnapooana mtajua kwamba mnapooana watu wanaishi kwa msamaha, na sidhani kwamba watu wanaogopa yale walioyaona, lakini sana kwa upande wa wanaume wengi wanaogopa majukumu. Kile wanataka wanakipata. Sasa kama watakipata, kuna haja gani ya kukimbilia mambo ya kujibebesha mzigo, na hata usipotaka kubeba unakuta kwamba unapata kile unachotaka.
Na Sheikh Juma Amir, itakuza hili swali kwa sababu kuna hoja tulikuwa tunaizungumza hapo juzi pia tukipendekeza hii mada, watu wakasema kwamba unamwambiaje mtoto wako mfano masuala ya ndoa? Utamwambia ukweli kwamba sio rahisi.
Ndio.
Na ukimwambia ukweli wamuogopesha, watu wengine wanakuambia, lakini pia ukimficha ficha haumtayarishi na kile ambacho kipo ndani ya ndoa.
Ndio. Ndio.
Je, ipi ndio njia sawa?
Kabla sija kujibu hivyo, Ustadh Rashid,
Naam.
ndoa kwa mawazo ya kiimani ni ibada anaabudiwa Mwenyezi Mungu. Ikishakuwa ni ibada ameabudiwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ameileta katika mifumo ifaayo. Wakitokea waharibifu au watoaje maporojo au ikiweko, sisi tunaambiwa twende katika hakika. Mkiwapata watu wa uvumi, mkiwapata watu wa kusema, hata kama ni watu wa nyumbani kwenu, hata kama ni watu wa jirani kwenu, kitu muhimu uamuzi ni kutafuta hakika ya mambo. Tuelewana vizuri. Alivyosema Mwenyezi Mungu, amejinaki Mwenyezi Mungu kwamba katika utawala wake, katika ufalme wake, katika uwezo wake ni kuwajalia wanaume akawapatia wanawake ili waume wapate utulivu. Sasa nani huyu ambaye adai kwamba katika ndoa kuna utulivu? Nani huyu ambaye adai katika ndoa kuna matatizo?
Matatizo?
Matatizo waweza kuwa ni wewe. Yale matatizo waweza kuwa wewe ndio umeyaleta matatizo, lakini ukweli wa mambo, hili ni jambo la usalama.
Na je, mfano kuna matatizo sasa, Sheikh, kabla niende kwa Miriam, kuna matatizo mke wako ako hivi, watu hawajakamilika, ingia kwenye ndoa, mume ako hivi, kuna dosari ambazo wakati mwingine ukasema hata najuta kwamba kwa nini nilienda kwa Rashid ama kwa nini nilienda kwa Juma Amir.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Sasa usiwaambie watu ukweli kuhusu lile, ama uwaambie ndio utakuwa nao umewatayarisha na safari yao ya ndoa.
Ndio. Ukweli wa mambo ni kwamba ndio ndoa yatakiwa mtu ataka aoe, mtu ataka aolewe, lakini kabla hujaingia uangalie wenda muoa nani, wenda olewa na nani. Watu waishi duniani, kuna ujirani, kuna ujirani wa mitaa, kuna ujirani wa miji, kuna ujirani wa nchi. Tafuta habari za kisawasawa. Hakuna ubaya, kwa sababu mke wako si dadako, Mume wako si brother wako, waleta mtu ndani ya nyumba ambaye hamuhusiani. Wema wenu, usalama wenu uko katika tabia nzuri, hakuna jingine. Yale kuwa tajiri, kuwa maskini, kuwa hivi. Kuna watu ni maskini katika ndoa waishi vizuri kuliko walio matajiri wana uwezo mkubwa.
Mbona uwezo.
Tuelewana vizuri.
Naam.
Kwa hivi jambo ambalo twakosa sisi ni kwenda katika kuchaguana, ndiyo problem.
Naam.
Hizi mambo ya kwenda kwamba wamfuata mtu kwa sababu ni handsome, ndio wewe umefadhaisha. Nimesema, nasema tena, aweza kuwa handsome mpumbavu, aweza kuwa handsome mchoyo, aweza kuwa handsome mvivu, hataki hata kufanya kitu cha kuleta shilingi. Wapatikana watu kama hawa katika maisha. Huyu uliambiwa wewe umemuoa kwa sababu sifa uliyoitegemea, kwa sababu she's beautiful. Ubeauty wake miaka mingapi? Akibeba mimba yako katika mwezi wa 8 tu, ule Coca-Cola alioambiwa anao, amefura huku, amefura huku, humjui yuaja, humjui yuenda. Hizi zote nataka ziangaliwe. Hizi tabia za juu juu, kwa kuwa huyu ni tajiri, kwa kuwa huyu ana gari, kwa kuwa huyu, hizi vitu huondoka Rashid. Kuna bakia ihisani na kukaana vizuri.
Sema kitu Sheikh Juma Amir anasema kwa hiyo tusikimbilie beauty, anasema inakuja inapotea tu, anabaki vile vile. Kwa hiyo tuende moja kwa moja kwa Amiri, amtaka tuangalie. Sheikh Juma Amir amesema kuulizia si mbaya, kufanya utafiti si mbaya, lakini kuwa makini sana wewe mwenyewe ujiangalilie kuliko yale ambayo unayasikia ndani ya ndoa. Nilizungumzaje hilo?
Wanasema Rashidi, ni bora ukosee kujenga utabomoa kuliko kukosea kuoa ama kuolewa. Umeona hilo la kwanza. Lakini kuna kitu Rashidi nataka nikiweke vizuri. Mwanamke kabla hajaolewa ana kampeni zote kwa yule mwanaume ili mradi aweze kuolewa. Yaani hii ni asilimia kubwa ya baadhi ya wanawake. Na akishaolewa mwanamke huyo huyo anataka tena kutoka. Sasa unamuuliza, ile kampeni ulikuwa unaipiga ili uolewe, ulikuwa unafuata nini kule ndani? Kwa sababu inawezekana mwanaume anamwambia kwamba mimi bado, mimi bado, mimi bado, lakini yeye anapiga kampeni, anapelekea mama mkwe kitenge, anakutana na kina dada, anakutana na kina nani, lakini ili mradi aweze kuolewa na yule mwanaume. Hilo la kwanza. Lakini tunarudi Rashidi, kuolewa kwa mama yako, kuoa kwa baba yako si kuolewa kwako wewe. Matokeo aliyoyapata baba yako na mama yako sio matokeo ambayo utakayopata wewe kwa mume wako. Sasa hivi tunajiaminisha, mimi nikiolewa naenda na matokeo yangu, naingia nayo ndani ya ndoa. Na matokeo haya nayapata kwa nani? Kutoka kwa mzazi wangu ama kutoka, kwa sababu kabla sijaolewa labda natafutiwa kungwi ama natafutiwa somo, nawekwa somo, ananiambia ukienda kwa mume wako usile ukamaliza, vingine ficha. Ukienda kwa mume wako usijimalize. Ukienda kwa mume wako, inawezekana yule mume wangu akawa yuko humble kwa ajili ya kwangu mimi, lakini zile dalili za kwangu mimi ndizo ambazo nilizoambiwa na somo yangu na kungwi wangu, nikaenda nazo ndani. Mimi nikaenda kumbadilisha mume, na ninapombadilisha mume siku mbili tatu najisahau kama mimi ndo niliyembadilisha mume. Umeona? Mume naye anabadilika. Akibadilika mimi ninarudi tena kwa mama yangu ama kwa baba yangu, mama mume wangu kabadilika. Kumbe nimesahau mimi ndio chanzo cha kumbadilisha mume wangu, nimeingia na matokeo yangu ambayo nimepewa na kungwi wangu na somo yangu. Lakini pia baadhi ya washauri wengi ambao wanashauri wanawake ambao wanaotaraji kuingia katika ndoa, wanashauri vibaya, kwa sababu yule mshauri yeye ameshaachika, basi anaanza kumwambia na yeye akienda ajiandae, anaenda na matokeo yake, kama vile kwenye mechi, leo nitawafunga 2 ama tutawafunga 3. Ni kitu kimoja kibaya sana katika maisha. Inafika mahali yule hawezi kudumu katika ile ndoa kwa sababu amekwenda na matokeo yake.
Naam. Semi kitu Bi Mswafari.
Umeona? Lakini Narejea tena kwa mwanaume. Wanaume na wenyewe wanaanza kusema, anaanza kumwambia rafiki yake kwamba mimi ndoa yangu ni ngumu, ndoa yangu imenishinda. Umeona? Na mwanaume naye yule anayeambiwa naye anaogopa, lakini nafika mahali anakubali kuoa, lakini anaenda na matokeo ya rafiki yake aliyoambiwa. Rafiki yake na mke wake, kila mmoja ana tabia zake. Tabia huwa hazifanani. Rashidi, wewe una mke wako, mimi na mume wangu. Shehe aliyeongea na mke wake, tabia zinakuwa ziko tofauti, lakini wanawatisha watu kwenye ndoa. Inafika mahali sasa hivi mtu anatamani kuingia katika ndoa, lakini anaogopa kuingia katika ndoa. Mimi nataka nimwambie mwanamke anayeniangalia sasa hivi, usiogope kuingia katika ndoa. Ndoa ni taasisi ambayo unakwenda kuijenga wewe mwenyewe na kuitengeneza wewe mwenyewe na kuitaka utaibomoa wewe mwenyewe.
Naam, Sheikh Juma Amir, umesikia kauli hiyo?
Nimesikia hii kauli. Ukweli wa mambo ni kwamba yataka tuwe makini katika jambo hili. Nimesema hapa kisema huyu anayekuja ule mchagua si brother wako. Huyu ule mchagua si sister wako. Angalia ni tabia gani alizozichukua kuja kwako, lipi limemleta kwako. Wewe mwenyewe jicheki kwanza, lililokupeleka kwa msichana huyu ni jambo gani? Katika kutafuta tafuta, hakuna ubaya wa kupata habari za kuaminika. Hatuwezi kukataa. Hatuna ubaya wa kwenda kuona kwamba ingawa wanapatikana waliokuja na tabia mbaya wakanyoshwa na nyumba ya mume huyo. Wako waume waliotoka na tabia potofu wakanyoshwa na wake zao. Hakuja kuwa balaa hivyo. Lakini jambo la kwanza ni makini. Sababu zetu za kuoa ndio problem kubwa.
Naam, Sheikh Juma Amir anasema kwamba tatizo tusilitafute mahali pengine, twaoa kwa sababu gani? Sababu zetu zinazofanya tuingie kwenye ndoa ndio tatizo. Tatizo si anayeoa au anayeolewa. Bi Mswafari, kwa kuweza kumalizia.
Naam, naam.
Kwa kumalizia ni kwamba watu wasiogope ndoa, kwa sababu ndoa si mbaya. Kama ni mbaya basi tusingekuwa kwenye ndoa mpaka wakati huu. Cha muhimu ni kule kuheshimiana na kila mtu ajue jukumu lake ni lipi. Na katika ndoa pia lazima msamaha uweko. Utakapokuwa mnajua kusameheana, maisha yataendelea.
Naam. Naam, bila shaka na kwamba muda umesonga, lakini nitasema kwa tutaachia hapo kwa sasa, lakini Jumamosi ijayo pia vile vile nitaomba muda wako pia Sheikh Juma Amir hapa hapa studioni. Tuzidi kuweza kuzungumza, Bi Mswafari pia vile vile na Miriam Mgomba kuzungumzia masuala hayo ya ndoa. Kuna kauli ya kumalizia?
Kuna kidogo
Aha.
cha kutaka kumalizia. Waswahili wana maneno wasema, msinacho ni adui wa mwenye nacho. Yataka tukae tukiangalia hao wanaozunguka kutoa habari za huyu hafai, huyu wewe utamweza mke yule, wewe utamweza mume yule. Mwangalie vizuri yeye makosa anayoyafanya katika mambo yake. Atamani kwamba kusiwe tena na mtu kuoa, kwa sababu anayeoa akafaulu yuamtolea makosa yeye, aonesha makosa yake. Watu wamekaa vizuri na hakuna shida ya kutafuta habari za mmoja wenu. Si dada yako kama alikuwa amekulia nyumbani umemjua, si brother yako kama mumekulia pamoja umemjua. Ni mambo ambayo yataka
Msinacho ni adui wa aliye nacho.
ni adui ya mwenye nacho.
Na kuna mtu pia aliniambia kwamba muheshimu sana yule ambaye anakuuzia mahindi lakini ni kibogoyo, anakuthamini. Mtazamaji, tamalizia hapo, tutakuja na mengi Jumamosi ijayo inshallah.
Asante sana.